Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Leo tunamwangazia Mohamed Attala, mhandisi kutoka Afrika aliyenufaisha dunia katika ulimwengu wa kidigitali. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volder bin Byjuka. Katika bara la Afrika ni rahisi sana kusikia kuwa hakuna mchango wowote ule ambao umetoka Afrika ndani ya uga wa sayansi. Unaweza kukubali kwa haraka sana jambo hilo ikiwa hufanyi uchunguzi zaidi, kama vile Marekani inavyohubiri kuwa Nikola Tesla ni mtu wao. Basi taifa la Croatia nalo halikomi kuhubiri kuwa Nikola Tesla ni wa kwao vile vile. Lakini kwa hakika Nikola Tesla ni mzao wa Croatia, kama ilivyo kwa nguli wa hesabati Bwana Albert Einstein, ya kwamba yeye ni Mjerumani, lakini aliamua kuhama Ujerumani kutokana na maneno ya watu dhidi ya wale waliokuwa na asili ya Uyahudi. Katika Afrika hii wako wengi pia, ingawa michango yao imekuja kutokea nchi zingine ambazo walihamia baadaye, labda kwa kuwa Afrika hapakuwa na mwamko sana wa masuala ya sayansi na elimu kwa ujumla. Tunaye mtu muhimu sana kama vile Dr. Philip Emeagwali wa Nigeria. Vile vile tunaye Bwana Mohamed Attala. Ingekuwa katika uga wa siasa, basi orodha ya Waafrika ni ndefu mno. Hivyo leo katika uga wa sayansi tunamwangazia mhandisi Mohamed Attala. Mohamed Attala alizaliwa mwaka 1924 katika mji wa Port Said nchini Misri. Katika maisha yake aliwaonyesha wazazi wake shauku ya kwamba anahitaji kisomo cha uhakika zaidi. Hivyo basi hakuacha bidii katika masomo, vile vile katika kuishika tajwidi kwa bidii sana, ili asiwe mbali na Mola wake. Basi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba binadamu anapaswa kuyatafuta maarifa kwa bidii sana ili yamfae katika maisha yake na aweze kubaini lipi ni jema na lipi ni baya. Hivyo Mohamed Attala hakuwa nyuma sana na ukuwa maarifa katika maisha yake. Mohamed Attala alisonga mbele na kisomo na kufanikiwa kutunukiwa shahada ya kwanza ya sayansi kutoka katika chuo kikuu cha Cairo nchini Misri. Baada ya hapa akafikiri kusonga mbele zaidi. Katika ukubwa wa shauku yake ndani ya sayansi, akaamua kwenda nchini Marekani na kufanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Purdue katika fani ya uhandisi wa umakenika. Kwa juhudi na maarifa akatunukiwa shahada ya umilisi katika fani hiyo. Ilikuwa ni mwaka 1947 na mwaka 1949 alitunukiwa shahada ya udaktari wa falsafa katika fani hiyo hiyo. Ama kweli Attala aliamua kuwa mhandisi. Sasa kama ilivyo kawaida ya Marekani, ina tabia ya kuwadaka wanafunzi mahiri juu kwa juu kabla hata hawajakata shauri la kurejea katika nchi zao baada ya masomo. Katika fani tano kubwa nchini Marekani, uhandisi upo katika orodha pia. Nakumbuka siku chache tu zilizopita, Kaka Richard Ngaya alinipa simulizi fupi tu kuhusu wanafunzi wawili ambao wanatokea Afrika Magharibi walivyodakwa juu kwa juu na makampuni ya bima baada ya kuona kuwa wamekuwa mahiri katika fani ya takwimu. Takwimu ni fani kubwa na muhimu sana nchini Marekani. Wanafunzi wale walipata ajira wakiwa bado wanasoma, na baada ya kumaliza tu kampuni husika ilishughulikia vibali vya wao kufanya kazi nchini humo. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Nikola Tesla, Philip Emeagwali, Mohamed Attala na wengine wengi pia. Attala baada ya kumaliza masomo yake hadi kiwango cha udaktari wa falsafa, aliajiriwa na kampuni ya kutengeneza simu ya Bell Telephone Laboratory. Hapo alifanya utafiti wa kiasi kikubwa sana na hivyo umilisi wake kuongezeka katika fani husika. Kufikia mwaka 1959 alikuwa ameonyesha juhudi kubwa sana katika uga wake. Ajabu ni kwamba hajawahi kusoma fani yoyote inayohusu chemistry, lakini aliamua kujifunza kibinafsi tu mambo mbalimbali yaliyohusu chemistry. Kwa kuwa alikuwa ni mtu wa hisabati, basi akazamia katika physical chemistry, mahali ambapo hutaweza kukwepa hesabu. Katika uga huu wa kemia, Attala alionyesha umilisi mkubwa sana, licha ya kuwa yeye alikuwa ni mhandisi. Moja ya kioja cha Marekani kwa Mohamed Attala ni kwamba walijaribu kumshawishi abadilishe jina kwa kumfanya kuwa muumini wa kanisa la Anglikana ili aendane na matakwa ya taifa hilo, pamoja na kubadilisha jina na kuwa Martin John Attala. Lakini jina lake la awali lilizidi kutamalaki, na hata sasa katika makumbusho ya sayansi na teknolojia Marekani hutaweza kukuta jina la Martin John Attala, lakini utakuta jina la Mohamed Attala, jina ambalo alipewa na wazazi wake tangu alipozaliwa. Hivyo akalazimika kutumia jina la Martin John Attala katika kazi zake nyingi sana, lakini halikutamba. Attala anafahamika katika juhudi zake zilizozaa matunda yaliyoboresha sayansi na teknolojia, hasa katika uga wa electronics ambao ni msingi wa ulimwengu wa kidigitali. Kazi zake zimetoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mhandisi Chi Tang Sa anathibitisha kuwa Mohamed Attala hakuwa na mpinzani katika tafiti zake ndani ya electronics. Ukipitia vitabu vya historia ya ulimwengu wa kidigitali, hutakosa kusoma habari kuhusu Mohamed Attala ama Martin John Attala. Miaka ya 1950 ilikuwa ni ya Mohamed Attala katika sayansi. Attala alijikita sana katika electronics na chemistry, licha ya kwamba yeye alisoma mambo ya umakenika. Lakini haishangazi kabisa, kwani siyo ajabu kumkuta mtu amesoma fani fulani lakini maisha yake na shauku yake humpeleka katika fani nyingine kabisa. Mfano hai ni Amedeo Avogadro. Amedeo kitaaluma yeye ni mwanasheria wa kiwango cha PhD. Alisoma sheria kutokana na shinikizo la baba yake ambaye alitaka Amedeo asome fani kama yake. Lakini hata hivyo Amedeo hakuficha shauku yake katika sayansi. Leo hii ukiingia katika chemistry hutakosa kukutana na kitu kinaitwa Avogadro's number. Avogadro yeye ndiye aliyekipa umaarufu mkubwa wa chuo kikuu cha Torino nchini Italia. Hivyo hata kwa Mohamed Attala imetokea hivyo hivyo. Vile vile kwa mwanahabari Salim Kikeke. Kitaaluma yeye ni mtaalamu wa kilimo, lakini hatumuoni shambani, bali tunamuona kwenye televisheni. Halikadhalika kwa wanahabari wenzake kama vile Bi Zuhura Yunus, na tena wako wengi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo halishangazi kabisa. Katika vyombo vya kielektroniki kuna vifaa vingi sana ambavyo hutumika kuunda vyombo hivyo. Moja ya vifaa hivyo ni transistor. Transistor ya kiwango cha juu katika ubora ilibuniwa na Mohamed Attala akishirikiana na timu yake, huku yeye akiwa ndiyo kiongozi. Iliitwa MOSFET transistor. Hii inaelezwa kuwa imeleta mapinduzi makubwa sana katika fani ya electronics. Mwaka 2018 Zilitengenezwa transistor sextillion 13. Hiyo ni idadi kubwa sana tangu miaka ya 1970. Hivyo kutokana na mafanikio haya, ulimwengu wa kidigitali ukaanza kukua kwa kasi sana, na hii ikawa ni safari ya maelfu ya kilomita katika teknolojia ya mawasiliano kwa njia ya kidigitali. Leo tunafurahia matunda ya Mohamed Attala. Sasa leo hii utasikia mtu anakuambia eti elimu haina maana, inachelewesha au inamfanya mwanafunzi apoteze muda tu. Yote ni kwa sababu ya uroho na tamaa ya pesa, na hivyo kuona shule siyo kitu, wakati hizo simu, kompyuta na mengine mengi ambayo hutumika ni matokeo ya watu kusoma kwa bidii sana. Ingawa katika mambo mengine waasisi hawakubahatika kupata elimu kubwa, lakini hawakuacha kuwatumia wenye elimu kuliko wao ili kazi zao zisonge mbele zaidi. Katika dunia ya sasa, matumizi ya kompyuta ni ya kawaida kabisa. Familia nyingi zina kompyuta. Hata hivyo, watu wengi duniani wanamiliki kompyuta pia. Kompyuta huundwa na makampuni mbalimbali duniani. Moja ya makampuni hayo ni Hewlett Packard Associates, yani HP Associates, maarufu kwa jina la HP. Ni kompyuta pendwa kabisa hapa duniani. Ubora wa kompyuta hizi na utendaji wake ni matunda ya Bwana Mohamed Attala. Attala ni mmoja kati ya washirika wa mwanzo kabisa walioanzisha kampuni hiyo, yeye akiwa kama ni mtaalamu wa electronics. Mohamed Attala alifanya kazi katika kampuni ya HP kwa muda wa miaka 7. Kisha akajiunga na kampuni ya Fairchild Semiconductor. Hapo alifanya kazi kwa muda wa miaka 3. Kampuni ya HP ilimchochea Attala kujikita tena katika masuala ya kompyuta na hivyo kuzamia kwa kina katika usalama wa mtandao. Ilipofika mwaka 1972, baada ya kuachana na kampuni ya Fairchild Semiconductor, Attala aliamua kuanzisha kampuni yake ambayo alielekeza katika ujasiriamali zaidi. Aliita kampuni yake Attala Technovation, lakini miaka kadhaa baadaye alibadili jina na kuwa Attala Corporation. Katika kampuni hiyo alijikita na masuala ya mifumo ya kompyuta, katika masuala ya fedha na mtandao zaidi. Huko ndiko alikokuja kuunufaisha ulimwengu hadi sasa. Kwa juhudi na maarifa, Mohamed Attala akavumbua kitu kinachoitwa Hardware Security Module, ambacho kwa sasa huitwa Attala Box. Kifaa hiki ndiyo msingi mkubwa wa utendaji kazi wa mashine za kutolea fedha benki. Mashine hizo hujulikana kwa jina la ATM. Kuundwa kwa kifaa hicho kwa mara ya kwanza kutoka katika ubongo wa Mohamed Attala kukazalisha hitaji la mashine za kutolea fedha, na sasa ATM ziko kila kona ya dunia, tena katika kila benki. Hayo ni matunda ya Mohamed Attala ambaye baadaye aliamua kuwa na uraia wa Marekani. Mmoja kati ya vitu alivyobuni akiwa na kampuni yake ni kitu ambacho kina manufaa makubwa sana kwa sasa. Unaweza kuona ni kitu kidogo tu, lakini kina umuhimu mkubwa mno. Ninaamini hapa kuwa kila mtu amewahi kukutana na maneno yasemayo, ingiza pini yako, wakati pale unafanya muamala kupitia simu yako au hata kwenye ATM unapokwenda kutoa fedha, walau upate matone kadhaa ya ulanzi. Ulanzi ni mtamu sana. Sasa hiyo PIN ni kifupi cha maneno Personal Identification Number. Hii ilibuniwa kwa mara ya kwanza na Bwana Mohamed Attala ndani ya kampuni yake. Lengo lake ilikuwa ni kuimarisha ulinzi katika benki mbalimbali ili zije kutumia mifumo ya kidigitali kama ilivyo sasa. PIN au wengine wanavyopenda kuita PIN code ni kile kinachoitwa namba ya siri. Kutokana na kufanya vizuri kwa mfumo huo, ndipo ilipozaliwa nywila, yani password, katika mifumo mingine mtandaoni. Hata hivyo, password na PIN zote zililengwa kufanya kazi nje ya mtandao, lakini katika mazingira mengine zikalazimika kufanya kazi pale mtu anapokuwa mtandaoni. Kwa mfano, password ya barua pepe yako lazima tu pale uweke password. Basi Mohamed Attala ameacha alama kubwa sana ambayo pengine haikufahamika na wengi duniani. Katika malipo ya fedha kwa njia ya kadi kimataifa, mfumo wa kidigitali wa AKB, yani Atala Key Block, hutumika sana. Kubwa ni kulinda taarifa za mtu husika na kadi yake. Kwa mwongozo wa Attala, wapo wengine waliokuja kuendeleza pale alipoishia, na hivyo leo tunazidi kunufaika na kazi zake. Mohamed Attala anafikiriwa kuwa ni baba wa usalama wa kimtandao. Atala Box inaelezwa kuwa ina uwezo wa kuilinda ATM yote kwa 90%. Zaidi ya kadi milioni 250 za benki duniani zinalindwa na mifumo ya Attala. Mwaka 1993, Mohamed Attala alianzisha kampuni nyingine kwa jina la Trinstrata Security ambayo ilijikita katika masuala ya ulinzi wa kidigitali. Matunda yake yanaonekana leo katika barua pepe zetu na akaunti zetu za mitandaoni na sehemu zingine zinazohusu internet. Kwa kiasi kikubwa internet inalindwa na mifumo iliyobuniwa na Mohamed Attala. Mohamed Attala katika uhai wake alitunukiwa tuzo nyingi sana, ikiwemo tuzo ya nishani ya Nobel kutokana na mchango wake katika sayansi na teknolojia. Wakati huo akijulikana kama Martin John Attala, lakini jina hilo halikuwa na nguvu sana. Attala akafariki mwaka 2009 nyumbani kwake kabisa huko California, Marekani. Kazi zote hizo alifanya akiwa Marekani na siyo Misri tena. Na hayo ndiyo matunda aliyotuachia Mohamed Attala kutokana na kazi zake kwa juhudi na maarifa. Kumbe basi ni muhimu sana kujisomea. Haifai kitu kutoa nukuu za ajabu ajabu zinazoashiria kukatisha tamaa wengine. Uhitaji wa pesa usitufanye tuone mambo mengine kuwa hayafai au ni kupoteza muda tu kwa sababu kuna kutafuta pesa. Kwanza, pesa haitoi sauti, haiwezi kukuambia kabisa kama kuna kitu kingine cha muhimu pia. Sio vibaya kutafuta pesa jamani, eh? Lakini kauli zichungwe sana. Na kuomba itunze namba yako ya siri ya kadi yako ya benki na namba ya siri ya laini zako ili uendelee kufaidi mifumo ya Attala katika kufanya miamala. Kwa bahati nzuri, Mohamed Attala hakueleza kabisa kuwa wanaume watume na ya kutolea, lakini sijui hata imekuwaje. Huyo ndiye Mohamed Attala au wanamwita Martin John Attala. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volder bin Byjuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.